Nikukaribishe Love Life Academy. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Leo Mungu ametupa neema pia ya kujua siri. Leo nataka nikufundishe kwamba ili uwe kama asali kwenye kitu kinachoitwa mapenzi, ufanye nini? Ili uweze kuwa asali kwenye kitu kinachoitwa mapenzi, ufanye nini? Inawezekana ni kwenye ndoa au kwenye uchumba. Ili uwe asali, zingatia haya. Cha kwanza, Mungu awe ni tiketi ya maisha yako. Umeishi maisha ya kumwasi Mungu muda mrefu. Umeishi maisha ya kujua kwamba wewe ni bora zaidi ya kitu chochote, zaidi ya Mungu. Umeishi maisha ambayo hayamtegemei Mungu na hayamtumainie Mungu kwa muda mrefu. Hayo maisha kwa asilimia kubwa yatazidi kukutesa, kukuumiza, kukuhangaisha na kukufanya ukose mwelekeo. Lakini leo unapoanza kumjua Mungu, kutembea naye, kumwamini, kumtumainia, kumtegemea, atakusaidia. Lakini kitu cha pili, umekuwa ni mtu ambaye umejisahau sana. Umeona kama mapenzi ndo kila kitu kwenye maisha yako. Kile kitu ambacho unamwaga moyo wako, hicho ndo kinageuka Mungu wako. Kile kitu ambacho unaachilia kila kitu cha maisha yako, kile kitu kitaanza kukutawala na kukutesa. Leo badilika rafiki yangu, anza kujua kwamba maisha yako unaweza kuwa bora hata bila mpenzi. Unapofika hiyo level, ina maana unaweza kutawala chochote na kufanya chochote kipige magoti mbele yako. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unatembea katika njia ambayo ni njema, yenye maono na matarajio makubwa kwenye maisha. Kumbuka wewe hujaja hapa duniani kupenda tu, hujaja hapa duniani kulilia mapenzi tu, hujaja hapa duniani kufanya mapenzi na kuondoka. Mungu alipokuumba ameweka zaidi ya mapenzi. Sasa unapojua siri hiyo, utaweza kuanza kuweka maono, malengo, matarajio na kuanza kujua kwamba wewe hapa duniani bado una thamani kubwa. Umeteseka bure, umehangaika bure, umehangaika bure, umekataliwa bure. Wewe ni zaidi ya kile kitu kinachokukataa. Wewe ni zaidi ya yule mpenzi ambaye anakuona wewe hufai. Wewe ni zaidi ya kile kitu ambacho kinakupuuza na kukuona takataka. Mtu yeyote au kitu chochote kinachokuona takataka usikipe nafasi kwenye maisha yako. Kwa nini? Mungu alipomuumba mwanadamu akasema tujipende au tuwapende ndugu kama nafsi zetu. Sasa kitu kinachokuona takataka ina maana kinakuona haufai. Sasa unapokipa kipaumbele ina maana nafsi yako umeitelekeza na umeiona kama si kitu cha thamani. Kwa hiyo usiruhusu hayo mambo yawe ni sehemu ya maisha yako. Lakini kitu cha nne, ufanye nini ili uweze kuwa asali hapa duniani? Tembea kama mtu anayesonga mbele, sio mtu anayerudi nyuma. Una matarajio gani kwenye maisha yako? Umepanda gari ambalo una uhakika linasonga mbele au linarudi nyuma? Unaishi na mtu ambaye anakuthamini au anakuona kama mpuuzi? Kumbuka hapa duniani kitu chochote ambacho si sahihi unakiona mwanzoni. Kitu kisicho na upendo, kitu kisicho na huruma, kitu kisicho chema kwako, hata kama kina fedha, hata kama kina cheo, hata kama kina utajiri, ina maana huo utajiri hautoupata faida yake. Kuna watu fulani walililia ndoa, leo machozi yanawatoka kwa sababu walipambania mahusiano hata kwa mbinde, ili kusudi wasipoteze kitu fulani, au waliona kama umri umekwenda, kwa hiyo walihisi watakuja kukosa mahusiano. Lakini bora uchelewe kuolewa au bora uchelewe kuoa, lakini upate kitu sahihi kuliko kuwahi kuoa au kuwahi kuolewa alafu mwisho wa mwisho ile ndoa iwe ndoana au ile ndoa idumu kwa muda mfupi alafu ije kuvunjika. Maisha ya watu wengi hawaangalii kitu kitakachodumu, wanaangalia kutimiza haja zao za mwili za muda mfupi. Ndio maana ndoa nyingi na mahusiano mengi yanavunjika. Lakini kitu cha tano, jitahidi acha kuachilia mwili wako kwa mtu ambaye hamjajua mnaelekea wapi. Mtu ili achungulie mwili wako, hakikisha kwanza mmeshaoana, uwe ni mwanaume au ni mwanamke, kwa sababu kila unayeshiriki naye jua umeachilia nyota yako ili iweze kuharibiwa na shetani. Umeachiliwa nuru ya maisha yako, umeachilia njia za maisha yako. Kumbuka, unapozini tu, ina maana umeshafungua milango ya waganga na wachawi kuanza kukuharibu na kuharibu future yako.
Nataka nikuulize wewe, kwa nini unafanya mambo ya ajabu na kuutelekeza mwili wako na thamani ya maisha yako? Anza kujirudi, anza kuchunguza maisha yako, anza kujithamini, anza kujiona ni mtu bora na wa thamani ambaye unatakiwa uanze kuzingatia mambo ya msingi kwenye maisha. Unapohitaji kuwa nyota, kuwa mtu mkuu, kubarikiwa, kuwa mtu mkuu, anza kujua thamani ya maisha yako ni lazima uilinde. Thamani ya maisha yako lazima uitetee. Thamani ya maisha yako lazima uisimamie. Kasi yako ya kuacha kuisimamia ndo kasi yako ya kukosa mwelekeo na kuanza kutumika kama gari bovu. Usikubali kuwa